Wiki mbili nyuma zilizopita, ASAM tuliwaletea taarifa kuhusiana na uchafu uliokithiri katika eneo la Michenzani, jumba namba 1 pamoja na jumba namba 9. Sasa leo hii Baraza la Manispaa Mjini wamefanya kikao kwa lengo la kujadili ni namna gani wanaweza kutatua kadhia iliyokuwepo pale. Sasa twende tukamsikilize afisa wa afya mazingira wa Baraza la Manispaa Mjini akituelezea lengo la kikao hicho pamoja na mikakati ambayo wameipanga ili kutatua changamoto iliyokuwepo pale.
Lengo la kikao hichi ni kikao cha pamoja baina ya waheshimiwa madiwani na masheha wa shehia 7 zilizopo maeneo ya majumba ya Michenzani, ikiwa ni kukaa na kupanga mikakati ya pamoja ambayo tunaweza tukaichukua ili kujipanga na hali za mvua ambazo tunazitarajia kuja hapo mbeleni. Kwa leo tumekaa kupanga mikakati ya pamoja namna gani tunaweza tukahami hali iliyokuwepo sasa ili kuja kukabiliana na mvua ambazo tunatarajia zitakuja. Kuna mikakati ya muda mfupi, lakini kuna mikakati ya muda mrefu. Mikakati ya muda mfupi ikiwemo kwanza kwenda kuihamasisha jamii ili kufanya usafi wa mazingira, lakini kwa kushirikiana sisi manispaa pamoja na waheshimiwa masheha na madiwani, lakini pia kuangalia namna ya kuondosha uchafuzi wa maji ambayo yaliyotuama hususan katika jumba namba 1 na jumba namba 9, ikiwa ni pamoja na kwenda kuzibua sehemu zilizokuwepo mbali ambazo zinatarajiwa kwa kufanya hivyo kwa namna moja au nyingine inaweza at least ikahami hali ambayo iko sasa hivi. Baina yetu na shirika la nyumba mashirikiano yapo, kwa sababu sisi tunasafisha na wenzetu wanawezesha kwa mfumo wa mafuta na mambo mengine. Kwa hiyo tunashirikiana vile ilivyo kwa kuondosha hizo changamoto ambazo zinajitokeza katika maeneo. Nawaambia licha ya kuchoka, lakini kwanza na wao wenyewe wao wanatakiwa wawe wastaarabu. Jamii inatakiwa ibadilike, kwa sababu source ama chanzo kikubwa cha mambo haya ni wao wenyewe wananchi kutia vitu visivyohitajika katika mitaro ya maji. Watu wanatia mapempasi, wanatia mataula, wanatia mafulana, wanatia masoksi. Kwa hiyo haya pia yana asilimia yake ambayo inasababisha blockage katika mitaro yetu ya maji machafu. Kwa hiyo tunachowaomba na wao wabadilike. Mtu eneo lililotengwa kwa ajili ya maji machafu basi ahakikishe anatumia maji machafu tu na si chenginecho. Lakini jengine pia tunahamasisha kusafisha mazingira yao. Utakuta eneo la mtu nyumba yake mbele hafagii, hasafishi, mapolo, machupa, manini. Kwa ile yote pia inaondosha taswira ya mji, na haina maana pale mpaka nitoke mie manispaa ofisini nije nikwambie fagia eneo lako. Kwa kila mmoja achukue wajibu wake, pakusafishwa pasafishwe, pakutekelezwa patekelezwe, ili mambo yaende sawa. Na sisi kama Baraza la Manispaa tunawaahidi mashirikiano kama ambavyo tunaendelea kuyatoa hivi sasa, kwa sababu ndio tumo tunashirikiana machemba ya Kiziba, sisi na wenzetu wa shirika la nyumba tunashirikiana, tunakwenda tunatatua na mambo mengine kama hayo, ingali changamoto hizi zinahitaji mikakati ya muda mrefu na ni mikakati mikubwa ambayo inahitaji fedha ya kutosha. Lakini vile hivyo hivyo kwa sasa tumo katika kupambana na haya madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo, ili kuona namna gani tunaweza kuikinga jamii kutokana na maradhi ya milipuko na mambo mengine ambayo hatuyatarajii kutokezea katika jamii.
Mkakati wetu tuliokaa pale ili kuondoa ile kadhia ya majumba ya maendeleo ya Michenzani. Kweli tunachotaka pale kwamba ni usafi, kwa sababu ukiangalia kwamba zile pipe za makaro zilizokuwepo pale zile ni za siku nyingi, na sasa hivi kwamba wananchi ni wengi na matumizi yanakuwa ni mabovu, kwa sababu utakuta leo tunatengeneza, ukija siku ya pili hali ni ile ile, tunavuja au makaro yameziba. Sasa pale inakuwa kwamba yule mwananchi mwenyewe unapomfahamisha bwana, hapo ataka kulipia, maana manispaa sasa hivi tusiotegemea wadi, sio manispaa ile ya zamani tuliozoea kwamba utakwenda kuita mafundi watakuja kukutengenezea, ile swala la uongo, kwa sababu unapoita mafundi nao wana changamoto zao. Sasa inabidi kwamba tupite katika kila ngazi, tukiona kwamba ngazi hii karo ile pale bovu, bwana tufuate ngazi hii hapa, tuwaambie wananchi, bwana, hebu tusaidieni mchango, at least tukawape hata wale mafundi wanaochokora chokora nao wapate nguvu ya kutuwekea sawa.
Hapo kikubwa kwamba tunataka usafi katika majumba ya Michenzani. Usafi na usafi hauwezi kupatikana bila kusafisha zile mengi wanazoziita nini, sio drainage wenyewe ama sio tunazitaje kwa lugha ya kitaalamu, kwamba lazima tusafishe zile chemba kubwa. Tutakapozisafisha, tutakapoondoa ule udongo na kila kitu, nadhani kidogo utasaidia. Lakini sasa hizi bomba zimeshazidiwa, kusema kweli, bomba zimeshazidiwa kwa sababu bomba sasa hivi ni nyembamba, ziko sio za inchi 4 sio inchi 5, lakini zile zisaidii kitu, zishapungua na kashamu zimeziba. Kwa hiyo mtu akimwaga maji na fulana mle sio na matakataka gani, sasa anakwenda nazuia hapa. Kikubwa zaidi, hebu tuziondoe zile bomba zote za kizamani, tuziweke bomba za sasa kubwa ambazo kidogo zizidi ule upana. Nadhani kidogo itatusaidia hapo kwamba maji inaweza kwenda vizuri kuliko tunaziwacha zile zile, leo unachokora, kesho umekuja uchafu umezuia. La kwanza. La pili, kuna wenzetu ambao pembeni wako katika majumba yale ya Michenzani, wale wameunganisha katika karo zile zile za Michenzani. Ikiwa Michenzani wenyewe hazitoshelezi, tunachukua nyumba za majirani huku tumeunganisha mle katika karo. Pia ni changamoto kubwa. Sasa sijui manispaa wao kama wao wamejipanga vipi kuondoa ile tatizo kuunganisha katika makaro ya wapi ya majumba ya Michenzani, kwa sababu unajenga nyumba yako kubwa, ukifuatilia karo liko wapi, hana karo, kumbe kapeleka bomba yake kaunganisha kwenye majumba ya Michenzani. Tunapotaka kufanya matengenezo hatumfuati yule kwenye nyumba aliyounganisha pale nyumba ya pembeni, tunafuata watu wa Michenzani, pia tutawachosha wananchi. Kila siku unamfuata, nipe shilingi 2000 3000 nirekebishe karo, tutamchosha. Mwisho wa siku anasema ushea na njaa, kila siku anakuja kuchukua pesa zetu 2000 2 itatusumbua.
Mpango mkakati tunaofikiria ni kutengeneza timu ya mashirikiano baina ya Manispaa ya Mjini Zanzibar pamoja na ZAWA, shirika la nyumba, pamoja na watu wa kondominium, masheha pamoja na madiwani. Nafikiri tukiwa tumekaa pamoja tunaweza tukatengeneza mashauri ya pamoja ili kuangalia hali halisi ya majumba yetu ya Michenzani ambayo kwa sasa yamekuwa yakifurika maji machafu, hali ambayo haipendezi kwa wakazi wetu, lakini kwa haiba ya nchi hii. Hata Mheshimiwa Rais amekuwa akituhimiza sana swala la usafi katika maeneo yetu za kila siku. Kutokana na hiyo unaosema kwamba lawama nyingi zinakuja kwetu sisi mashehe, kwa kweli tunaishauri serikali kwamba hasa serikali kuu itusaidie katika kuangalia hali ile iliyopo ya uharibifu wa miundombinu za maji machafu hasa majumba ya Michenzani. Basi iangalie namna bora ya kuweza kufanya, kwa sababu masheha, manispaa pamoja na hizi taasisi nyingine peke yao haziwezi kufanya swala hili likaweza kuwa liko sawa, lakini serikali kuu ikiweka mkono wake, tunaamini kwamba swala hili linaweza kufanikiwa na eneo la Michenzani likawa katika hali nzuri na usafi. Tunatoa wito kwa wakazi wa nyumba za Michenzani kwamba watumie vizuri katika maeneo ya miundombinu ya vyoo na maji ya wanaotumia majikoni, watumie vizuri, kwa sababu kuna vitu ambavyo havistahili kuingizwa chooni au kwenye makaro ya maji ya kuoshea vyombo. Kwa hiyo wakiweza kutumia vizuri, wakiweza kuepusha kuingiza vitu visivyostahili katika maeneo haya, basi tunaweza tukapata na mustakabali mzuri na haya makaro yakawa na uimara, yakaweza kupata muda mrefu wa kuishi na tukawa hatuna kazi za kufurika kwa maji. Na tunachokiona kwamba shida kubwa, tuliwahi kuzungumza huko nyuma na shirika la nyumba, mfano kwa nyumba za Michenzani, tuliwaambia waandike kabisa matumizi ya nyumba za Michenzani ikiwemo katika miundombinu hiyo ya maji safi na maji taka, kwa sababu sisi masheha tumeweza kuona kadhia hizo za mara kwa mara, na wanapokuja watu wa manispaa kusafisha tunakuta vitu ambavyo havistahili kwenye makaro. Kwa hiyo tulisema tushirikiane na watu wa shirika la nyumba, kwa sababu wanamiliki baadhi ya nyumba, wangeweza kutoa tamko namna bora ya kuweza kutumia miundombinu ya maji safi na maji taka.
Hiyo ni mikakati ambayo imepangwa na Baraza la Manispaa Mjini katika kuhakikisha mji wetu wa Zanzibar unakuwa safi na salama. Ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha anadumisha usafi katika eneo lake ili kujikinga na maradhi ambayo yanaweza kuambukiza ikiwemo maradhi ya mlipuko. Kutoka hapa Baraza la Manispaa Mjini, Safia Hussein, ASAM Online TV.